Usimdharau mtu usiyemjua. Usimdharau mtu ambaye hujui Mungu anakusudia nini kesho. Utamwona leo kama mweusi, I'm telling you. Kesho usimdharau, utakutana naye somewhere anang'aa na weusi wake. Mmeelewa ninachoongea? Mabinti, be careful. Kuna kama Yusufu inawezekana kulikuwa alikuwa na crush na dada mmoja huku. Dada huyo akamkataa kwa sababu jamaa haeleweki. Mtumwa. Kesho kutwa tu bam. Kesho tutaona mambo yanavyokuwa. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Oh, okay. Wakapita wafanyabiashara wakamtoa, okay. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu wakachinja mwanambuzi. Kumbuka Ruben ajui ndugu yake yuko wapi. Ruben na baba yake walikuwa wafahamu kama Yusufu amekufa au yuko hai. Asante. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao. Wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu. Mnyama mkali amemla bila shaka. Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidian wakamuuza. Hey, unaona haya mambo haya? Na wenyewe hawajui kwamba tulionayo ni dhahabu. Huyu mtu ndio nyota ya dunia atakayeivuta dunia. Wakafanyaje? Sema wakamuuza. Sema battle of rejection. Because of greatness, Yusufu alipitia kukataliwa. Maandiko yanasema nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. A movie ya Yusufu part 1 inaishia hapo. Piga kelele dominion. Sema dominion. Sema steering au awi. Hii ni part 1. Kesho part 2. Mpigie Yesu makofi. Piga kelele, sema I'm ready for dominion. Piga kelele, I'm ready for dominion. Simama mahali ulipo, paza sauti ya shukrani mbele za Bwana, kwa sababu umelisikia neno lake. Thank you Jesus for the word. Piga kelele za shukrani mbele za Bwana. Thank you for your word, oh God. Mandeles kabrata kabayande legadis. Hata kama ndugu zako wamekukataa, don't get afraid. Asante Yesu kwa sababu ya watu walionikataa. Asante kwa sababu ya watu ambao wananionea wivu na kunichukia. Asante kwa sababu wananichukia wasijue ya kwamba mimi ni dhahabu mbele yao. Wananionea wivu wasijue ya kwamba mimi ndawaletea majibu kwenye taifa lao. Asante kwa ajili ya maono yaliyo ndani yangu. Asante. Asante. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya maono yaliyo ndani yako. Bwana, haya maono yakawe halisi kwenye taifa langu. Yakawe halisi kwenye taifa langu. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Kwa sababu ya maono hakufa. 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 Mimi sitakufa kwa sababu ndani yangu kuna vision. I will never die. Nina maono kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nina maono kwa ajili ya Afrika. Nina maono kwa ajili ya ulimwengu. I will never die prematurely. The grace is on me. Shateke paradaka. Jakatala paras. Mandeles kabrata kabaya. Shatala kaparias. Makarapasatala badaya. Manteleketelia paradaya. Mandeles kaparatai. Asante Adonai. Asante. Marakata yada bahara.
Shatele brakata yandele basai. Mantele brakata mandele basai. Rakataria baya kadaba. Yusufu hakufa kwa sababu ndani yake kulikuwa na maono. Hakuna risasi inayoweza kumuua mtu mwenye maono. Hakuna uganga unaoweza kumuua mtu mwenye maono. Hakuna nguvu za uchawi zinazoweza kumuua mtu mwenye maono. You are preserved because of that vision. Matelebrasa kata yabada. Jatarabasakaya. Kwa sababu ya maono, kwa sababu ya maono, kwa sababu ya ndoto. Mantelibrakata yabada. Yusufu alilindwa na Bwana, alilindwa na Bwana, alilindwa na Bwana. Watakutupa kwenye birika, watakukataa, watakuweka gizani, watakuvua nguo, watakuletea aibu, watakusema kwa maneno ya uongo, but they will never kill you. They will never destroy you. Hawawezi, hawawezi. Sheparata kabayalaba shakatalabadaba. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu, naye amekuwa jabali langu. Shatelebratias shakatalabada shakatalabada makarabashatalabade jatelebrakatama manterebasa. Paka maono yatatimia, paka maono yatatimia, paka maono yatatimia, paka maono yatatimia. I know this vision. I know this vision will be fulfilled, will be fulfilled. Ratekebaya, Jakatalias, Rataka. Hata kama mmenitoa nguo, maono haya yako ndani yangu, yatatimia, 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 yatatimia. Shepa, kala, pasa, taya, erasi ya tale parada. Usiogope kwa sababu ya vikao vyao, usiogope kwa sababu ya maneno yao, usiogope kwa sababu ya mipango yao. Hata kama wakipanga mipango yao haitatimia, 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 haitatimia. Jeparas lareko shaka jakatarabada jakatarabadaba. Tanzania itaona, Tanzania itaona. Watanzania wataamka, Watanzania wenye maono na taifa, Watanzania wataamka ambao wanatamani kuliona taifa linaendelea. Jeperis, watu ambao ni kama Yusufu, watu wenye ndoto na taifa, watu ambao hawataweza kuuawa kwa risasi, hawataweza kuuawa kwa upanga. Shaka taka rosiada rifida skedia rosaka rapakata jakata reketelias. Ninaomba siku ya leo kwa ajili ya watumishi wa Bwana ambao wanasimama kwa ajili ya taifa, wanaoongea kweli. Rasiata lekeperisa telias ratakamaya. Ninaomba kwa ajili ya Catholic, ninaomba kwa ajili ya Lutheran, ninaomba kwa ajili ya Anglican, ninaomba kwa ajili ya ABC, ninaomba kwa ajili ya APC, ninaomba kwa ajili ya EAGT, ninaomba kwa ajili ya NBC, ninaomba kwa ajili ya TAG, ninaomba e Bwana kwa ajili ya makanisa ya Tanzania, kwa ajili ya makanisa ya Pentecost, kwa ajili ya makanisa ya Protestants, all churches of Tanzania, cover them with your glory, O God. Resitaka lebratekepa entarabasa lakatalabata Kweli. I stand before you. Jepe kata rosifraka parage tosia eleketida balata ratekebala elakatakatakata rakatakatakadia rakatakapalata elakatala. Bwana amekupa sauti, amekupa sauti ya kuomba, amekupa sauti ya kuomba. You can pray something. You can pray for this nation. We want to see God in every corridor of this nation, in political arena, in economic arena. Japa, Rakata, Elepianata, Jakatara, Entarabasa. Yusufu hakuuawa kwa sababu alikuwa na ndoto. Waliobeba ndoto kwa ajili ya Tanzania, they are unkillable. They are covered with the blood of Jesus. They are covered. Nobody will take their life before their time. Jakapa, Elakataya, Erusada. You devil, Shakaparisade, Antekeberas, Jakata, go back to hell, go back to hell. You bastard devil, go back to hell. Jakaparas, Rakataya, Elakaparas. You demon of bloodshed, you demon of bloodshed, you demon of unrighteousness. Rakatai, Parakataya, Enkakala, Rekiba, Paraketes, Rakatakapa, Rakatakapa. We speak dominion over the land of Tanzania. We speak dominion over the land of Tanzania. No devil that will take over Tanzania. Jakata, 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 Peruskapa, Elakatariso, Paradaidosha, Jaketelina Balada, Jakata. Wanaoipotosha haki, wanaoipotosha kweli, wanaoharibu taifa, tunawategea mbele utelezi, tunawategea mbele utelezi. We know that our God never fail. Jakapapa, rakatakapa, jakatalaba. We stand in the spirit and we declare judgment, and we declare judgment. Jakapa, Rosa, Kera, Pakato, Jake, Koras, Kaliaka, Jakata. We declare judgment. Ayakapa, Elakwa, Tarwasa, Jakapara. Pray. Pray for the land of Tanzania. No devil.
Ramasekete frekenata Jake parandos kata Elakwa natali kado Ramesh kopari Rapara katosha Jaka papare Jaka papare Jaka papare. And make me a voice of God for this hour, for this moment. Oh God, send me. I'm ready. Japerataya Jakayataba. Yusufu alipoitwa na baba yake akamwambia, nataka nikutume kwa ndugu zako. Yusufu akasema, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Bwana anataka kutume kwa ajili ya taifa la Tanzania, anataka kutume kwenye biashara, anataka kutume kwenye siasa, anataka kutume akufanye sauti kwa wasio na sauti. Are you ready for that? Just tell God, make me a voice. Just tell God, make me a voice for this nation. Najua kuna vyombo vingi vya habari. Bwana, weka sauti ndani yao, weka sauti ndani yao, watu wakasikie, watu wakasikie, watu wakasikie, watu wakaone. Jakaparakata kazotaratafa ekapara Jake palandusa Rafikitiana Raketekerera Jakapalakatalakatalia Rakatakafaratazakatai Jakatelepreketelefерina Jakapakatelekedia Japantoshada Rapakorasete Japreketefreketelina Rakatalakatalande Jakeperataskefrekedia Jakatalakatalia Rakatalakataya Rakatalabalate Rakateleperata Eka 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 Ropakatu Katu Katu Etekebrana Rapakoshaka Rumakadusa Kadia Ramakateska Pa Koshakaya. Tanzania itakuwa salama, itakuwa salama. Shaparaba. My God, my God, Tanzania itakuwa salama, Tanzania itakuwa salama, Tanzania itakuwa salama, Tanzania itakuwa salama. Damu ya Yesu Tanzania, damu ya Yesu Tanzania, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Piga kelele dominion, piga kelele dominion, piga kelele dominion. Ndani ya hizi siku 100 something big will happen. Let me tell you, sio tu kwenye level ya kanisa, sio tu kwenye level ya maisha yako, even in the national level. I want to tell you, God has given us grace to stand as watchmen over this nation. We are not just normal people. We are the watchers of this nation. Hatuko hapa kwa ajili ya maisha yetu. Tuko hapa kwa ajili ya Kristo aonekane kwenye taifa. Tuko hapa kwa ajili ya Kristo adhihirike kwenye taifa. Na hili taifa halitashambuliwa na shetani tukiwa kwenye lindo. Nasema tena, hili taifa halitashambuliwa na shetani tukiwa kwenye lindo. We are the spiritual army. We are the spiritual army. And we are ready for that. We are ready for that. Piga kelele, sema, I'm ready for dominion. I'm here for dominion. I'm here for dominion. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Piga kelele ya haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. Kesho tutakuwa na ibada asubuhi, tutakuwa na ibada jioni. Amen. Yeah. So don't plan to miss unless kwa wale watu wa vyuo vikuu kama watakuwa na special reason. Special reason. Nauli sio special reason. As long as you can eat, That means that you have money. So make sure that you come to the house of God. Na nikwambie ukweli, every seed that you are sowing in this season, you will reap it. Utaivuna. Yaani hakuna mbegu inayopotea this season. Kuna mtu ananielewa? Nauli yako haipotei, maombi yako hayapotei, muda wako haupotei, sauti yako haipotei. Make sure unakaa kwenye alignment. Ndani ya siku 100, make sure that you are standing pure before God. When you are praying this kind of prayer, make sure you are standing pure before God. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema, I will stand pure before the Lord. Sema, nitasimama katika utakatifu mbele za Bwana. Nitasimama katika utakatifu mbele za Bwana. The key for dominion is holiness. So make sure that you stand holy before the Lord. Once you are praying this prayer, kuna nguvu tutakuwa tunazipiga. Na kuna mahali ambapo Mungu atakuwa anatupeleka. So when we ascend more, make sure that you clean your clothing. Amen. Mavazi yako yawe meupe, yawe safi. Wangapi wamenielewa? Clean your clothes. Uwe na mavazi safi rohoni. Kuna vitu ambavyo viko sawa, rekebisha. Kaa kwenye alignment, kwa sababu usipokuwa makini utapigwa. Amen. Kwa hiyo kesho tutakuwa na ratiba hiyo, na hiyo itakuwa ni mpaka maombi yanaisha. Tutakuwa na ibada asubuhi, tutakuwa na ibada jioni pia Jumapili, kwa sababu ibada asubuhi inaisha saa 7. Tutakuwa tunarudi hapa tena ndani, tunaanza tena ibada saa 10 mpaka saa 12. Amen. Saa 10 mpaka, kwa sababu obvious wengi tutakuwa around hapa hapa. Kwa hiyo tunarudi tena tunaanza ibada saa 10 mpaka saa 12. So don't miss. Tell your brother, tell your fellow friends to join us tomorrow for the service. Amen. Mungu atubariki sana. Na wakati huu